Crazy Rocket now available on PMBet.
Plan zake, si ndivyo? Long term plans kwa Simba na Yanga tunajua obvious ni kushinda hizi cup za CAF, si ndivyo? Kwa maana kwamba kama upo kwenye Confederation kwa miaka fulani, kwanza kwa mwaka huu tufike hatua fulani ni lazima, lakini kwa miaka fulani tuhakikishe ile kombe tumeshalileta hapa, si ndivyo? Kwa hiyo kwa standard ambayo wameset kwenye Confederation ni kwamba wafike final, si ndivyo? Hiyo ni lazima kwa sababu washai kufanya hivyo past, si ndivyo? Lakini kwa wakati ujao tulilete hapa. Lakini kwenye michuano ya CAF Champions League wahakikishe at least nusu finali, kwa sababu robo finali washafika, si ndivyo?
Naam.
Kwa hiyo hizo ni long term plan. Kwa hiyo kwenye short term plan Romain Folz mimi nampa tiki, hiyo ndo tathmini yake. Lakini kwenye long term plans ambazo inahitaji titles kubwa, ndo sasa tunaanza kusema style yake ya kucheza kwa kipindi kijacho itatupa kitu hichi, si ndivyo? Kwa hiyo kwenye short term plan in relation na muda ambao tayari yupo, kwangu mimi nampa tiki kwa sababu tayari kila mechi aliyoenda amekaribia 90% ya hizo mechi ameshinda. Mpaka sasa hivi ana mechi 8 Yanga, si ndivyo? Kati ya hizo mechi 8 ameshinda mechi 7, moja akatoa sare hajafungwa, si ndivyo? Lakini kati ya hizo mechi zote hakuna timu pinzani iliyowahi kuifunga Yanga goli. Sijui umeelewa sentence? Yaani ni Yanga wao walijifunga goli. Lile goli la Aziz Andabwile dhidi ya Rayon Sports, si ndivyo? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema nikizichukua hizo plans za kocha anayedeserve kuwepo Yanga, kwa short term plan unampa tiki kwa sababu asilimia zaidi ya 90 ya mechi zake kapata yale matokeo ambayo wanayanga wanahitaji ambao ni ushindi. Lakini pia haja concede magoli mengi. Lakini kwenye long term plans una analyze sasa mbinu zake. Kwa sababu mbinu sasa hivi kwenye mechi 7, mechi 8 huwezi kusema huyu kocha mbinu zake tuanze kuzijadili sana. Mbinu zake mimi nitaanza kuzijadili baada ya labda kupata nusu msimu au pengine hata msimu, kwamba mbinu zako haziridhishi kwa long term plan zetu. Lakini short term plan kila mechi unaniletea mimi alama 3, si ndivyo? Lakini nikirudi kwenye mbinu naona pia ni ana promising future. Kwa nini nasema ana promising future? Kocha yoyote anapoenda kwenye timu kuanza kujenga timu, sehemu ya kwanza ambayo mtu anaiangalia ni analinda vipi. Kwamba hakikisha kwanza una secure kutokufungwa au kutokuconcede goli. Kwenye hizo mechi zote ka concede goli moja la mchezaji wake kujifunga. Lakini kwenye hizo mechi zote unaona timu yake inazuia vizuri kiasi kwamba uzuiaji mzuri unazaa magoli. Mfano, napenda sana kuchukulia mfano wa mechi waliocheza ugenini ya kimataifa ya CAF dhidi ya Wiliete, kwamba magoli matatu yalifungwa kwenye ile mechi, of course hata ya hapa nyumbani. Magoli yote manne yaliyofungwa yametokana na uzuiaji mzuri ambao mimi kwangu mimi ni msingi bora wa timu, wa ujenzi wa timu kwa kocha yote mpya kwenye timu.
Naam.
Angalia goli alilofunga, magoli yote alilofunga, goli alilofunga Aziz Andabwile ni timu ina react vipi baada ya timu kupoteza mpira. Pacome anapoteza mpira, Aziz anapora ule mpira. Tunajua siku hizi Aziz anapenda kucheza either sambamba na wale Baka na Job au mbele yao kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukaita rest defense kwamba timu yetu mbele imepoteza mpira, wachezaji wameshindwa counter press, rest defense ina meza shambulizi la timu pinzani.
Naam.
Then baada ya kumeza shambulizi la timu pinzani anashoot yeye anafunga. Ni baada ya kuzuia vizuri. Lakini angalia goli la alilofunga Dube. Balakonte tunajua anapenda kutumia hao viungo wawili, si ndivyo? Balakonte na siku ile alikuwepo na Duke Abuya. Wanapora mpira, shambulizi linajibiwa mpaka Dube anaenda kufunga goli. Ni uzuiaji mzuri umezaa goli. Lakini angalia Ecua ana press vizuri, Ecua na Max pale wanapora mpira, wanamtengenezea Edmund John goli. Wanazuia vizuri kwenye high block au high press, si ndivyo? Kuzuia kuanzia mbele, si ndivyo? Kwa hiyo unaona kabisa msingi wake wa kwanza wa ujenzi wa timu ni kutokuconcede goli. Lakini kuanzia hapo kwenye kuzuia vizuri, ina maana wana set block zao vizuri, hiyo ni high block, mid block au low block, si ndivyo? Baada ya hapo wakishapora mpira wana reaction nzuri, kwa maana ile offensive transition kabla mpinzani hajareorganize kwenye muundo wake mzuri wa kuzuia. Kwa hiyo unaona kabisa ameanza vizuri kwenye namna gani ana block au ana press, si ndivyo? Lakini namna gani ana react kabla mpinzani haja set block yake.
Naam.
Sasa tunaanza kuanalyze namna gani ataanza kutengeneza timu in possession, ambao sasa humo ndo tukapata madhaifu kwamba ana combination. Lakini ukikumbuka hao wachezaji wame regroup lini? Wengi wame regroup baada ya mechi kama ya 5 ya Romain Folz. Kwa maana kwamba kuna watu walirudi kutoka kwenye injuries, kuna watu walirudi kutoka kwenye national teams. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kuanza kufikiria kocha mwingine ni mapema sana kujudge project ya Romain Folz. So far hajafanya vibaya.
Naam. Sasa bila shaka umesikia tathmini ya Bwana Sistinho Raymond.
Yeah.
Yeye ameelezea muda ambao ameutoa, lakini pia nafasi alizozitumia katika michezo hiyo 8, ambapo si matokeo mabaya, maana yake ushindi na sare moja si matokeo mabaya. Labda tu wanayanga na mashabiki na timu haina imani labda na Na mwendelezo wa mpira unaoonekana labda hautakuwa na matokeo mazuri nyakati zijazo. Je, unafikiri sasa ni sahihi Yanga kufikiria kumwacha Folz kwa wakati kama huu?
Nafikiri hapo ni kama amejivisha jukumu la utabiri ama jukumu la Sheikh Yahya kwamba hichi tunachokiona inawezekana baadaye kisije kuwa kizuri, lakini ukija kwenye timu sitakuwa mbali sana na kitu ambacho amekizungumza Sistinho. Mimi binafsi huwa naamini mwalimu akifika kwenye timu, kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kununua muda yeye kuendelea kuwa mwalimu. Huo muda unaununua vipi? Ni kwa kupata results. Yaani mwalimu ukifika kwenye timu, kabla ya kuwaza natakiwa nicheze vizuri, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kununua muda kwa kupata matokeo. Matokeo ndo atakufanya wewe ukae pale kwa muda, ili sasa huo muda ndo utumie kutengeneza timu yako icheze vizuri. Of which Romain Folz wakati anaingia Yanga ndio kitu ambacho amekifanya. Ameenda na hiyo mentality kwamba mimi natakiwa nikaununue muda ndani ya klabu ya Young Africans, nikapate matokeo, wakati taratibu nazidi kuinject mbinu zangu huku zitapokuja kufanya kazi vizuri zaidi mbele, na nafikiri ndio kitu ambacho amekifanya kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hizi tathmini za kusema tayari tumeshaona, hatuoni kama kuna mwalimu wa mpira pale, hatuoni kuna nini. Aliwahi kuzungumza Jose Mourinho Felix, alisema kitu cha kwanza cha mwalimu yoyote mkubwa duniani akipewa timu anaenda kuhakikisha timu yake haiconcede goals. Yaani nataka nihakikishe kwamba napata walau kwanza alama moja kwenda kuzitafuta alama tatu. Na alama moja unaipata vipi? Ni kuhakikisha uconcede goal.
Kwa kuto concede goal kwanza.
Usipo concede goal, ina maana hiyo mechi tayari kuna asilimia kubwa ikaisha sare.
Yep.
Ukishatoka pale ndio unakuja phase ya kiungo, jinsi ambavyo tutakuwa tunatengeneza nafasi taratibu.
Yep.
Yani timu ina phases za kuzitengeneza. Uwezo ukasema ati boom kila sehemu, yani kocha amefika leo kila engo ikawa inafanya vizuri kwa wakati mmoja. No, kaanza defensively ambapo tumeona sasa hivi Yanga defensive wako vizuri, concede a lot of chances wanapokutana na timu kubwa. Lakini pia hata wakiconcede tumeona hata improvement ya mchezaji mmoja mmoja chini ya Romain Folz. Nakumbuka msimu uliopita Djigui Diarra kulikuwa kuna question marks kwenye uwezo wake, aliconcede almost 2 ama 3 cheap goals mpaka watu wakasema oh, Diarra kashachoka kafanya nini. Lakini msimu huu tumeona kuanzia ile mechi ya Ngao ya Jamii, Djigui Diarra career yake ni kama imeanza upya. The likes of Azizi Andabwile. Azizi alikuwa ni mtu ambaye almost tayari yuko nje ya system ya Yanga. Kuna watu wakasema tayari akatwe jina akatwe jina, lakini sasa hivi ndo mtu ambaye ana pop out with goals. Yaani ni defensive midfielder lakini amesha score 2 goals ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia Romain Folz jinsi ambavyo anafanya kazi, ana vile vinasaba vya kuwa mwalimu mzuri.
Ndio.
Sasa sijajua wanaotaka kumjaji kwa kumtoa, wanataka kumjaji kwa kutumia pressure ambayo inatoka kwa mashabiki. Na hapa ndo utakuja ku question kwamba ni kweli sahihi anatakiwa kuondolewa. Lakini ukija in terms of facts, ukija kwenye makaratasi, ukija kwenye numbers, namba zote ziko upande wa Romain Folz. Amecheza mechi 9 almost, Kashinda mechi 7.
Naam.
Ameconcede goli moja tu la kujifunga. Ana clean sheet 7. Sasa huyo mwalimu unaniambiaje ni mwalimu mbaya? Lakini jambo ameenda extra zaidi. Mwalimu pia mzuri tunakuja kumjua kwa kurefurbish kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, ambacho tunaanza kukiona. Yani tunaona kabisa sasa hivi Izra unamuona kabisa Izra kweli, Izra kweli, Azizi Azizi kweli, Diarra Diarra kweli.
Amewapa nafasi watu wanaonekana.
Kwa hiyo nafikiri angeendelewa kupewa muda, kuna vitu ambavyo ataendelea kuvitoa, lakini tukitaka kukurupuka kufanya maamuzi kutokana na mashabiki wanataka nini, of course utaona akaondoka, na itakuwa sio mara ya kwanza kwa viongozi baadhi ya timu kufanya maamuzi kutokana na kile ambacho wanakisikiliza nje.
Na influence ya mashabiki.
Lakini wenyewe naamini wakikaa ndani wakitulia hivi hivi, huyu tukisema tunakufukuza tunatoa sababu gani? Hatujaridhishwa na mwenendo wa timu? Ataambia mimi mwenendo wa timu nipeni muda. Mkiniambia hamjaridhishwa na mwenendo wa matokeo, hapo ni mna haki ya kunifukuza.
Na maana yake
Lakini kwenye mwenendo wa matokeo yuko vizuri, mwenendo wa kuweza kurefurbish kipaji cha mchezaji mmoja mmoja inaonekana. Kwa nafikiri sio sahihi kwa Young Africans kufikiria kumuondoa Folz mapema kiasi hichi.
Naam. Na kwa ufupi sana, unafikiri Sead Ramovic ni chaguo sahihi kumrejesha tena Yanga?
Huku aliko ana mechi 7, ameshinda mechi 1, ametoa sare 1, 5 amekula za kichwa.
Eh bana.
Hiyo ndo fomu ambayo yuko nayo na timu ya CR Belouizdad
Ndo fomu ambayo pia ambayo unamtoa yeye amesuluhu mechi moja katika mechi 8, si ndio hivyo?
katika mechi 7.
Of course ni kweli hata kama ligi ya Tanzania na ligi ya Algeria zifanani, lakini huo ndio ukweli kwamba yule ana form mbaya, na pengine sio kocha mzuri. Lakini pia ukiangalia
Kwa nini ulimuondoa at the first place? Na pia huyu kulikuwa kuna question marks.
Sikumuondoa. Yaani yes, of course project ya Yanga haikumuondoa. Yule alitamaniwa na timu kubwa kuliko Yanga kama ambavyo imetokea kwa Simba na Fadlu. Yule alijiona kwamba anahitaji step zaidi ya Yanga. Ndio maana hata alivyoenda kule alisema kwamba yeye alihitaji challenge kubwa zaidi ya ile ambayo ametoka, kwa sababu haimpi ule ushindani auhitajiwa.
Na kwa sasa hivi sasa imemshinda kwa kiasi kwamba inatakiwa arejee, sababu inazungumzwa kwamba mpaka sasa hivi hana maelewano mazuri na viongozi wa klabu. Na Young Africans kitu ambacho nakitamani ni kuona ndoa ya Sead na ivunjike, kwa sababu wao hawawezi wakaenda direct wakaweka
Belouizdad inavunjika.
Oh.
pesa kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo wanaombea haya maelewano yaendelee kutokuwa mazuri ili wao waweze kupata sahihi ya Sead Ramovic.
Na kama kuna kitu kitatokea, mimi pia sitashangaa na sita question. Yani Romain Folz, not Romain Folz, Sead Ramovic kule labda afukuzwe kazi, arudi Tanzania awe kocha mkuu wa Yanga, afu Romain Folz awe msaidizi.
Eh bana.
Unajua kwa nini?
Hivi atakubali? Wewe yani mfano wewe ungekuwa Romain
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini nimeimagine hiyo na
Eh.
unakubali?
sitashangaa ikitokea? Ni kwa sababu kwanza wote ni transition based coaches, lakini kwenye ligi ya South wakati Romain Folz ni kocha wa timu za daraja ya chini na wakati mwingine akawa kocha msaidizi wa Mamelodi, huyu tayari ashakuwa kocha mkuu mshindani wa Rulani Mokwena.
Nipo Jwaneng.